Promover TV, a home of testimonies.
Kuna jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala. Wakati mwingine tunapofundisha kitabu hiki cha jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala, utakielewa vizuri kinafanya kazi gani ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala. Kwa sasa hii tumeona ni ilikuwa ni madhabahu ya bishop, na mahali hapa ndipo alipokuwa anachinja. Na huyu bishop ndiye alitumika sana kwenye kuhubiri. Umeona? Lakini pia tumeona tukio la kioo. Nimeona watu wengine pia ambao walikuwa wamepewa vioo. Umeona? Kile kioo kumbe ukikifuatilia utakuta hivi, kile kioo ukipewa kioo maana yake ilikuwa anapoingia kwenye kioo yeye moja kwa moja anakuvuta hapo kwenye kioo chake. Hata kama ukiwa wapi, unavutwa kwenye kioo chake, unaanza kujieleza chochote atakachotaka kukwambia. Kwa sasa anaona mapato yako, anaona fedha zako, anaona uchumi wako kupitia kioo. Na ndio maana alikuwa na mkia ule wa ng'ombe, anafanya namna hii, anazungumzia habari za kioo namna hivyo hivyo kwa namna hiyo. Sasa kumbe anaita watu kupitia kioo na anajua vitu kupitia kioo. Tunamshukuru Mungu. Unajisikiaje baada ya ukombozi sasa?
Najisikia niko huru. Kwa maono, kwa ndoto, naona ndoto ambazo ninaota saizi ni za kuonesha ushindi.
Ndio.
Na tuko huru.
Ndio.
Tunalala sasa kama watoto wadogo, hatuogopi usiku wakati kulikuwa na uoga mwingi sana.
Wow. Kulikuwa na hofu nyingi.
Na ningependa nikumbuke kusema hili. Bishop ujumbe wake wakati wowote ilikuwa ni ujumbe wa kubarikiwa. Kanisani, yes, wana wa Mungu lazima turithi ufalme wa mbingu, lazima tupewe mali ni zetu, lakini hakuna siku na nyakati ambayo Bishop aliwahi hubiria kuungama na kurudia Mungu. Kila wakati habari ilikuwa ni jinsi gani tutabarikiwa.
Ndio.
Tutafanya nini tubarikiwe. Ilikuwa ni ujumbe wake ilikuwa ni wa pesa, fedha, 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 magari kubwa, nyumba kubwa, nguo zenye thamana. Na nikumbuke hili, tuliambiwa mwezi wa 6 wa huu mwaka kila mtu atakuwa na nguo zenye fedha. Wamama tutakuwa tunavaa nguo za 2000, 3000 kuendelea. Hizo ni pesa za Kenya.
2000 ya Kenya.
2000 ya Kenya.
Hebu ngoja kwanza. 2000 ya Kenya ni sawa na shilingi ngapi kwa Tanzania? 2000. Tuone 2000 ya Kenya ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania? 80,000. 40,000. Kwa hiyo alisema mwezi wa 6 mtavaa wote.
Mwezi wa 6 tutakuwa tunavaa wote nguo zenye thamana. Wanaume watakuwa wanavaa suti, kila mwanaume atakuwa anavaa suti juu tutakuwa tumebarikiwa sisi sote.
Ndio. Na unajua pia anaweza akawa alikuwa anatabiri vizuri kwamba maana uchawi wake utakuwa umeisha. Maana sasa si tangu mwezi wa ngapi tulivyosikia habari za kufichuliwa kwake?
Ndio.
Ni mwezi wa 6 mmepita free mnafunguliwa.
Tunafunguliwa.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Najisikia vizuri kuzungumza na Wakenya hawa ambao wanatokea kwenye vifungo kibaya kabisa cha madhabahu. Hebu umesikia mtumishi wa Mungu huyu alichokizungumza. Bishop alikuwa na ujumbe wa kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa. We nabii wako anakufundisha dhambi, kuhusu dhambi? Nabii wako anakufundisha kuhusu kuacha dhambi? Nabii wako anakufundisha nini? Kama ni kubarikiwa tu, kubarikiwa tu, kubarikiwa tu, kubarikiwa, ujue kuna madhabahu ya namna hii haijafichuliwa tu, utaishi maisha magumu sana kwa huyo nabii. Utaishi maisha magumu sana kwa huyo nabii. Nimesema kwa neno la Bwana. Nataka tusogee, tuendelee kwenye madhabahu nyingine vile ambavyo Mungu anatuongoza kwa hapa Kenya watu wanafunguliwa jamani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tena eneo lingine la madhabahu. Kama vile unavyoona hiki kirundo cha mawe. Hiki kirundo cha mawe, tuko kwenye kilima hapa. Tuko kwenye kilima na kuna kirundo cha mawe hiki. Hiki ni madhabahu ambayo pia ilitumika kufanyia nini? Mshirika wake atatuambia, maana huyu ni kati ya wahanga wa hilo tukio. Mtumishi wa Mungu, karibu tuelezee hapa wewe ulikuwa unafanya nini?
Asante. Hii ilikuwa ni madhabahu yangu. Tulifungua naye jioni moja, akaniambia kila ombi nitakaloomba katika hii madhabahu litajibiwa. Na hakika kweli ombi moja lilijibiwa. Nilikuwa sina kazi, nikapata kazi. Lakini baada ya kuachana naye na baada ya kujua ukweli, kazi ile ilisimama. Haikusimama kwangu peke yangu eti bosi alinifuta, hapana. Kazi yenyewe ilisimama. Ikawa kazi haipo tena wakati niliachana naye. Mpaka sasa sina kazi kwa ajili ya hiyo. So hapa ndo nilikuwa nakuja naomba, na alinifunza niombe hivi.
Chukua na maji anatakasa, na alikuwa anatumia Revelation 11:6
Aliwapa nguvu za
ya kugeuza maji kuwa damu.
kugeuza maji kuwa damu.
So hiyo wakati nilikuja kuomba, kwa kweli ile ombi lilijibiwa. Nilikuwa narusha juu na narusha chini. Kurusha juu narusha katika anga za kiroho na narusha chini katika now the physical realm. Na so hapa ndo nilikuwa nafanyia hiyo maombi. Kila wakati nilikuwa aliniambia nikitaka chochote nikuje hapa ninaomba na linajibiwa.
Kwa hiyo ukija hapa unapiga magoti au unafanya Na unakuja na maji.
Napiga magoti. Yes.
Maji ambayo pia umebadilisha kuwa damu ya Yesu.
Kuwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo unaanza ukichukua ya maji unanyunyiza hapa kwenye hii madhabahu.
Nanyunyiza hapa na nanyunyiza juu.
Unanyunyiza na juu.
Nasema ninafungua kwenye anga na nafungua hapa chini duniani.
Yaani kwa maji hayo unafungua anga na unafungua hapa duniani. Okay, unaona sasa kitu kinachoendelea hapa. Hiki ni kilima. Tazamaji wangu wengine mmefuatilia klipu zangu za milimani, kumbuka kule Sikonge. Kumbuka kule Sikonge mambo ya milimani. Na yenyewe pia utajifunza. Sio madhabahu moja tu hii hapa. Kuna madhabahu nyingi sana kwenye hiki kilima. Ukizunguka huko, jicho la kamera lione huko, hizo zote ni madhabahu. Kwa hiyo washirika walikuwa wametolewa kanisani wakaletwa mlimani, kwamba kila mtu ana kirundo chake, hapo ndipo Mungu anajibu. Nini maana ya hii? Nini maana ya hivi virundo virundo vya haya mawe? Nitaenda kukuambia kwenye fundisho, kwa sababu niko kwa ajili ya kufichua vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Nitaenda kukuambia katika kwenye fundisho. Fuatilia vipindi vyetu vya mafundisho ya jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala. Utaona pia virundo virundo hivi vya mlimani vina maana gani. Hivyo virundo vyote unavyoviona maana ni madhabahu za kila mshirika, na kirundo kimoja kinachoonekana kikubwa kubwa kidogo pale, rudisha hapo hapo kidogo. Hicho kirundo kikubwa kubwa kidogo ndo kilikuwa cha mwenyewe. Maanake Danya alishapata vitu vingi. Hiki kirundo ni hiki hapa, ndo kirundo chake.
Hapana, kile kingine.
Kiko wapi?
Kile kingine.
Kile cha kwanza.
Hiki kilikuwa cha nani?
Hiki kilikuwa cha nani?
Ndugu yangu. Hiki ni cha ndugu yangu anaitwa Reinhard Bonnke. Mama alimname after their evangelist Reinhard Bonnke. Na kwa kweli brother yangu ana kipawa sana, lakini baada ya kujoin kipawa ilienda.
Baada ya kuingia kwenye hii madhabahu kipawa kikaondoka.
Kipawa kikaondoka.
Lakini kipawa kile alipewa mafuta na Reinhard Bonnke.
Hapana, mama alipomzaa ilikuwa wakati wa Reinhard Bonnke, wakati zake za mwisho kuja Kenya.
Yes. Ndio.
So mama akamuita jina baada ya Reinhard Bonnke mwevangelisti. Ndugu yangu amekuwa akikuwa mtoto mwenye anamcha Mungu sana. Before twende katika haya madhabahu, ndugu yangu alikuwa anaona visions, na visions zake hange asi ati analala, alikuwa inafika mahali anaona hivi, anaona inatendeka akiona, then ataelezea, na akielezea ama anakwambia, dadangu, na kesho nimeambiwa unapanga safari, hiyo safari usiende. Namwambia nani amekwambia ninaenda? Akasema nimeambiwa katika roho. Alikuwa anaweza ona. Lakini wakati tulijoin hapa hii kanisa ikawa hizo visions zinaenda. Kitu moja ndugu yangu alipewa, ndugu yangu alikuwa anaongea na sauti ya msichana na alikuwa ashapita umri wa kuongea na sauti ndogo ile wanaume wa kibalehe wanaongea na sauti ya kiume.
Ndio.
So yeye akawa hana hiyo sauti. Aliombewa kwenye hii madhabahu akapata kuanza kuongea kama mwanaume. Yes. Na tunapoongea sasa bado ndugu yangu imani yake bado iko kule. Lakini najua saizi venye tumeombewa pia yeye ataweza kutoka.
Baada ya ngoja kwanza sikiliza hapo. Baada ya kujoin kwenye hii madhabahu, baada ya kujiunga kwenye hii madhabahu, kile kipawa chake chote kikaondoka.
Kikaondoka. Sasa yeye yuko tu. Anaomba, anaambiwa aombe atubu, lakini sasa kipawa chake cha kuona visions kilienda kabisa.
Kiliondoka. Okay. Madhabahu ya nabii ndo hii hapa. Hii ndo madhabahu ya nabii. Ni hii au
Yes.
ziko mbili?
Hii.
Aha, kuna sehemu ya kuchoma pia. Hii ndio ilikuwa madhabahu ya nabii. Nabii mkuu. Nabii huyu alikuwa na madhabahu yake hiyo, lakini kuna sehemu nyingine hii hapa ilikuwa ni madhabahu yake ya kuchoma. Madhabahu yake ya kuchoma inaonekana hapa. Hii ndio madhabahu ya kuchoma. Hii hapa ndio madhabahu ya kuchoma. Hii ndio madhabahu ya nabii mkuu. Nabii mkuu alikuwa anachoma hapa. Hivi vitu vyote tunavyovizungumza hapa ni Ni kinyume kabisa na Mungu, ni kinyume kabisa na Mungu, ni kinyume kabisa na Mungu, na wala Mungu hafanyi kazi hivi. Ukiona mtu anafanya kazi kwa namna hii, basi ujue kinachoendelea hapo si Mungu wa kweli, isipokuwa ni Mungu wa Baali, ni Mungu wa Baali. Na kuna mtu ambaye pia aliyekuwa anachukua aliombwa pedi zake, yuko wapi? Asifiwe tena Yesu. Tumekuja hapa, unaona ni kama kijito cha maji, lakini kina historia yake, kina historia yake kijito hiki. Naomba sasa mshirika aliyeletwa hapa ili kufanyia kazi au kushughulika na hiki kijito na kwa ajili yake yeye mwenyewe, hebu atuambie. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Imelda.
Imelda.
Yes.
Ehe, na wewe ni mshirika, ulikuwa mshirika wa hili kanisa. Hebu tuambie kilitokea nini kwenye hiki kijito?
Sasa tuliletwa mimi na mama mwingine, tulikuwa watatu, mimi, yeye na mama mwingine. So akakuja akatuambia, kujeni niwaonyeshe uchawi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu vitu za Roho Mtakatifu pia ni kama uchawi tu, but ni uchawi za Biblia. So akatuleta mpaka hapa akatuambia, unajua wakati mimi ndio nipate watoto wangu, ili nirudishiwe watoto wangu, nilikuja hapa nikatoa damu kwa pad, alafu nikaweka hapa, alafu unaanza kuita watoto. Sasa akatuambia wakati tuko kwa hiyo monthly period tukuje tu tusiogope. Unakuja na pad alafu unaikamua, then atakuonyesha kenye utafanya, but mimi sikufanya.
Unakamua ile damu, ile damu ya kwenye padi yako unakamulia kwenye hiki kijito.
Kuna mahali unakamulia, alafu mnakuja na yeye.
Mnakuja naye kwenye hiki kijito. Alafu unafanyaje?
Sasa hapo alituambia, hakutuambia step, the next step. Alituambia tu wewe ukitaka cause aliona mimi ni muoga na nimeshtuka. Akatuambia ukikuwa ready ile wakati wa period wako usiogope kukuja, we kuja tu ndakuonyesha. Bora unakuja tu na pad, alafu ndakuonyesha venye utakamua na atakuleta hapa hivi.
Na hiyo ilikuwa kwa sababu gani? Kwamba ili mfanyiwe nini?
Sasa yeye alisema hiyo ndio jinsi ambavyo alirudishiwa wale watoto wake.
Kwa hiyo nyinyi pia mlikuwa mnataka watoto?
Mimi sikuwa nataka mtoto cause mimi personally niko na mtoto, nilipata mtoto, so mimi niko na mtoto. So alikuwa anasema vitu mingi sana juu hump ya mama inabeba vitu mingi, ni kama gates. So ukikuja unaweza tumia hiyo damu yako ya monthly period kama mama, hiyo damu iko na nguvu kupata chochote kenye unataka. Sasa si yeye ndiye angetu wakati hiyo ukikuwa na hiyo period, yeye ndiye angenielezea next nitafanya aje.
Oh, kwa hiyo wewe ukaogopa?
Ai, mi hiyo niliogopa.
Okay. Niseme kidogo kwa sababu si kila kitu nitakiacha. Damu. Ndio maana nimekuwa nikifundisha sana kwa habari za damu za kina mama. Damu za kina mama ni sadaka kubwa sana. Zile damu za kina mama zile ambazo anazielezea mtumishi wa Mungu hapa zina maana kubwa sana, na ndio maana ni sadaka ya uzao. Ni sadaka ya uzao ambao unaona watu wengi wanatoa watoto wao kuwa sadaka ya mashetani. Sasa hii ni sadaka ya uzao. Kama hauna mtoto au yani maana yake unaweza ukatoa hata damu ya uzao. Hii damu ni sadaka kubwa sana, inatumiwa na wachawi wakubwa. Ni sawa na sadaka ya mtoto mchanga. Sadaka ya mtoto mchanga hata wachawi wa kawaida, wale wachawi wa chini hawawezi kuitumia hiyo sadaka. Akitumia sadaka ya mtoto mchanga, mchawi wa kawaida, unapigwa mpaka unakufa. Kwa sasa period ya mwanamke, ile damu ya mwanamke ni uzao. Nakumbuka mtu mmoja ambaye namfahamu, nilimwombea akafunguliwa, alihusishwa mambo ya kichawi akawa mchawi, lakini alikuwa hana mtoto. Alikuwa anafanyaje kutoa sadaka? Damu yake ya kwanza alikuwa amepewa na shetani kuzimu kabisa, kutoka kuzimu kabisa. Yule alikuwa anamuita babu wa kuzimu, alikuwa amempa kichupa ambacho pia mtu mwingine huwezi kukiona. Kile kichupa, damu yake ya kwanza alikuwa anadondoshea kule na inaenda moja kwa moja kuzimu. Alikuwa mbaya sana, alikuwa mchawi sana, alifanya uchawi wa ajabu mno, mpaka kuja kumkamata alikuwa ameshafanya madhara makubwa. Lakini namshukuru Mungu alifunguliwa kabisa, aliishi nyumbani kwangu, na mwisho wa siku mwezi wa 8 mwaka jana amefunga ndoa, ameolewa na mchungaji, amefunguliwa. Kwa hiyo damu za kina mama zina maana kubwa sana. Haikuwa kwa maana ya kuvuta mali.
Lakini kulikuwa na kitu ambacho kingeweza kuendelea kwenye eneo la damu. Sasa kijito kama unavyokiona hiki na chenye pia kilitumika. Lakini kijito kama hiki kilitumika pia kwa sadaka ya kulogwa, sawa? Kwamba mtu alitoa mbuzi, yule hakuchinjwa na kuuawa. Yule aliletwa moja kwa moja kutoka kule juu, aliletwa chini huku moja kwa moja, alafu akaachiwa apotee, si ndio eti? Akaachiwa apotee aende huko, kwa maana kwamba akipotea kulogwa kwako kutakuwa kumeisha. Kuna maana kubwa sana zilikuwa zinafanyika za kichawi hapa. Yeye alijiita nabii, anafanya vitu vya namna hiyo. Kibibilia hivi vitu havipo. Watu wa Mungu, mahali popote ulipo unatazama hii, kama tu haujarogwa, kwa sababu naweza nikawa nazungumza hivi naeleza mpaka vitu vyote viko wazi, lakini kama umerogwa, na wakati mwingine wengine akanitukana, akatukana, akasema hii uongo na kadhalika, ni kwa sababu tu umerogwa, umefunikwa ufahamu wako. Lakini ufahamu wako ukifunguka, utajua kabisa kinachoendelea hata hapo ulipo, hata hapo unapofanyishwa hayo unayofanyishwa, unafanyishwa uchawi. Sema tu ni kwa sababu huyo mtu hajafichuliwa, lakini akifichuliwa hakuna kitu kitafanyika. Na fuatilia sana mafundisho yangu, nafundisha jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Napatikana mimi, napatikana Tanzania, na nina uwezo wa kwenda kufundisha mahali popote namna ya vile unavyokayafichua haya mambo yote yakawa wazi na hadharani, na watu waendelee kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu aliyeinuliwa. Ni wakati wa uamsho, wa kuleta uamsho kwenye makanisa yetu. Uchawi umeongezeka na umeongezeka na umeongezeka huko makanisani. Jamani, haleluya! Musikie hii kitu na mkajipange vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena tuko kwenye eneo lingine tena, lakini ndani ya kanisa hili hili, mahali ambapo Wakenya wameumizwa. Wameumizwa kweli kweli Wakenya, si kwa mafuta na upako na maji tu. Wameumizwa pia kwa kuzifata pesa zao mfukoni, unatapeliwa. Hapa ninaye ndugu ambaye atakwambia yeye ametapeliwa kwa namna gani, lakini ni nabii yule aliyejiita nabii na ndiye ambaye alikuwa anatuhudumia hapa kama nabii. Na inawezekana hata wewe nabii wako amekuibia vitu wewe. Sikiliza anasema nini. Hebu zungumza kitu gani kimekutokea kutoka kwa nabii. Karibu.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Dennis. Nilikuwa karibu sana na huyo nabii wa uongo na nilifanya biashara zake.
Ndio.
Sasa ni kama nilikuwa nimetekwa nyara akili na mawazo, kwa sababu niliwekeza pesa kwa biashara ambayo sikuwa najua, iliingizwa tu, nikaweka zaidi ya milioni 2 ya Kenya,
Ndio. Milioni 2 ya Kenya.
ndio
Milioni 2 ya Kenya ya Tanzania shilingi ngapi? Milioni 40. Milioni 40. Ehe, ukawekeza milioni 40.
milioni 40.
Ndio.
Na pia sio tu haikuishia hapo, marafiki zangu niliwaalika kwa hiyo biashara, niliambiwa kwamba ahadi ya shares kwa hiyo biashara wanasema itafaulu ndio yako nitakupatia asilimia 15.
Ndio. Asilimia 15.
Sasa nikaita marafiki wengine wakaongeza shilingi milioni 4 za Kenya,
Milioni 4 za Kenya. Maana yake ni milioni 80.
milioni 80.
Ukijumlisha na milioni 40 ya kwake, milioni 120. Zote mkampa nabii.
Kufanya biashara ya
Okay, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unashika zile pesa.
agent sasa, kama yani
Okay. Wewe agent. Yeye sawa.
shareholder,
Ndio. Wakala. Yeah.
yani wakala.
Ehe.
Hiyo pesa ikaingia kwa akaunti yangu ya banki, nikaenda Uganda, Entebbe Uganda.
Ndio.
Usiku moja tu, ilikuwa tarehe 16 nakumbuka, mwezi wa kwanza. Kapanda ndege Jomo Kenyatta Airport hadi Entebbe, Kampala, Entebbe Uganda. Huko biashara yake nikaona ni kama ni kweli, nikaonyeshwa hadi mali ambayo tungechukua.
Ndio.
Nilienda kwa warehouse ya serikali ya Uganda, nikapata mali ni kweli.
Ndio. Mlikuwa mnachukua mali gani?
Ilikuwa ni mambo ya madini na kuna pesa.
Madini ndio. Yes, sawa.
Sasa unaonyesha kuna pesa dollars, dola mingi sana kwa safe.
Ndio.
Baada ya kufanya biashara nikamaliza, nilichukua siku 14, 15 hivi Uganda.
Uganda.
Sasa wakati wa kurudi kitu ikatokea. Badala ya kutoka na nikawaambia wao wenzangu, wanabiashara wenzangu kule Uganda, nitasafiri kwa barabara kutumia basi. Usiku kafika, kitu kaniambia hapana, tuwe tumia ndege vile ulikuja, achana basi.
Uzuri niko na hiyo online, na book tu ndege Jomo Kenyatta, nikapatiwa. Kufika ilikuwa ndege ya saa 3 usiku kurudi. Kufika wakati saa 3 ndege ikapita, yaani kumbe haikuwa imebukiwa vizuri. Ukaniambia utasafiri saa 9 usiku.
Ikakuacha. Sawa.
Saa 9 usiku.
Ndio.
Kufika saa 9 usiku pia ikapita hiyo.
Ndege ya pili.
Sijui ni Mungu ama nini. Sasa wadili wa ndege wakanipatia mahali pa kulala, wakaniambia nitaamka saa 3 asubuhi kesho. Nikapigiwa simu saa 12 kwamba ndege itaondoka saa 3 asubuhi kamili.
Ndio, ndio. Uganda kuja Kenya.
Nitayarishe ya kuja Kenya. Nikajitayarisha by saa 2:30 niko airport Entebbe. Saa 3 nimeabiri ndege, saa 5 niko, kuna hiyo muda ya kukaa hapo hivyo kwa sababu ni masaa, ni safari ya dakika 55.
Kutoka Uganda kuja Kenya. Yes.
So saa 5 nilikuwa nimefika Jomo Kenyatta.
Ndio.
Simu kwa sababu mteja ilikuwa network ile natumia, nilikuwa kule Uganda, nilikuwa natumia line ya Uganda.
Ndio.
Kwa airport network imepotea.
Ndio.
Saa 5
Network ikapotea. Sawa.
nilifika Kenya ndio network imerudi sasa ya line ya Kenya.
Sawa.
Nikapata napigiwa simu na SMS ya huyo nabii kwamba umechelewa na pesa na ile mali, nahitaji hiyo mali ifike haraka, nataka pesa nipeleke kwa matanga. Sasa napata message.
Nabii sasa anakutafuta.
Ananitafuta.
Ndio.
Nikatafuta pia mke wangu, nikamwambia vile vile mzee, mume wako amechelewa na pesa na hiyo mali ameendea Entebbe, nahitaji hiyo pesa niende matanga. Na nilikumbuka ni mara ya kwanza nampigia mke wangu, wakati huo wote hakuwa anamjulia hali.
Ndio.
Sasa vile kulitokea, wakasema mimi nilikuwa na mpango wa kutoroka na mali. Kutoroka, kwa hiyo katika hiyo harakati kusema mimi natoroka mali, wakabadilisha jina sasa. Isikuwe kwa jina langu, baada ya kuwekeza hizo pesa zote ikuwe kwa jina ya nabii.
Ikahamishwa kwenye jina lako, ikaenda kwenye jina la nabii.
Ikahamishwa la nabii.
Na wewe ukakubali, si ndo bosi wako?
Nikasema ni sawa, kwa sababu utanipa yangu, kwa sababu kuna maagano, agreement tumebadilishana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kienda kwa jina lako hakuna shida. Nikakubali. Baada ya hapo tumengoja haki yetu hadi leo tunaambiwa inakuja, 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 pesa zikapotea, hatujapata. Marafiki zangu hawajapata, wamewekeza milioni 4 imeenda hivyo.
Hakuna pesa
Yangu nimewekeza milioni 2 ya Kenya imeenda hivyo.
Nayo imeenda mpaka sasa.
Sasa ikafika mahali tukiwa Kenya, wakati wa kuhamisha kutoka jina langu kwenda jina lake, kuna pesa ilikuwa inahitajika. Nikachukua hata na gari langu loan sasa.
Gari
Nikaongeza shilingi 400,000
400,000, 400,000, 400,000, si ndio?
ya Kenya.
400,000 ni 400,000, sawa na shilingi ngapi? Milioni 8.
So pesa nikaongezea yangu kwa kujumulisha ni 2.4,
Milioni 2 na milioni
milioni 2.4.
Kwa hiyo ikafika milioni 10, si ndio? Milioni 10.
Ndio maana hata nikija hapa sasa sina gari, nimeweka mahali kuficha isichukuliwe, auctioniwe.
Kwa hiyo hata gari yako saizi hutembei nayo, uko na deni, lakini pesa uliyokopa ya deni yote ilienda kwa nabii.
Kwa deni, niko na deni wewe. Niko na deni kwa hiyo biashara yake.
Hebu niambie, ulipofuatilia kwa habari ya kama unaweza kupata pesa yako inakuwaje?
Niliambiwa biashara iliharibika.
Uliambiwa biashara imeharibika, na sasa uko na mawasiliano na nabii,
Ya, sina saizi, sina masuala, nilikata kabisa.
na ulijisikiaje baada ya kuwa umetapeliwa shilingi milioni 10 za Kitanzania? Ulijisikiaje?
Nilivunjika moyo kwanza, muda, kupoteza muda mwingi kwa biashara ambayo haikuwa na mwelekeo. Nilikuwa nafanyia kutumikizwa kwanza, kutumikizwa na pia ile kujua kwamba alikuwa tapeli na mchawi mganga. Kuona kwamba mawazo yako ilikuwa imetekwa nyara, ufahamu biashara yangu nikaacha, nafanya yake, naacha biashara yangu. Nilihisi vibaya sana.
Ulihisi vibaya. Na hivi unafikiri ni kitu cha kawaida tu kwamba wewe kuacha milioni 10 usiidai? Unafikiri ni kitu cha kawaida au kuna kitu kilifanyika kwenye ufahamu wako kikakufunga? Ni maana yake milioni 10 kuiacha na mtu unamuona yupo hivi sio kitu.
48.
Milioni 48. Milioni 48. Yes, milioni 48.
Sijui ni kitu gani ama ni nguvu gani anazitumia, kwa sababu nilihisi Hakuna haja ya kufuatilia. Naona nikifuatilia ni kama napoteza muda zaidi.
Mtazamaji, hebu nisikilize. Unaona milioni 48 mtu anazichukua, alafu mwenye milioni hizo 48 za Kitanzania, alafu mwenye nazo anasema basi mimi hamna shida, hamna shida. Hebu fikiria kama ni wewe, kama hujarogwa unaweza ukafikia hii kitu ya namna hiyo. Hapo kuna uchawi mkubwa. Fuatilia hasa huyo nabii wako anachokufanyia kwa Tanzania, huko Uganda, huko Burundi, huko popote duniani. Hawa manabii wa kichawi hawa. Nazungumza na manabii wa kichawi. Mimi nazungumza na manabii wa kichawi kwa sababu ninajua manabii wa kweli pia wapo. Nazungumza na manabii wa kichawi, nyinyi ambao mnajua kabisa mnachokifanya ni uchawi na mnaroga watu. Hebu fikiria kile mnachowafanyia watu. Sasa Mungu akishuka, wewe utakuwa wapi? Kwa ajili ya tumbo lako unashiba, unaroga watu kama namna hii. Milioni 48. Hawezi kuidai milioni 48 na amevunjika moyo. Na mtu yuko hapa hapa, si hao watu tunazungumza, maana yuko hapa hapa, lakini hawezi kumfuatilia. Kuna uchawi wa ajabu. Pole sana mtumishi wa Mungu.
Nimeshukuru.
Lakini nina imani baada ya ukombozi kuna vitu vingine vizuri vitafanyika kwako.
Amina.
Lakini mimi nina imani pia Mungu anaweza akarejesha hata hiyo milioni 48 kutokea kwake.
Amina. Amina.
Ikiwa kama Mungu atasimama na wewe utasimama kwa nguvu ya Mungu, ufunguliwe ile kuvunjika moyo kwako na uidai pesa yako akurudishie kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kama ulivyotufuatilia muda wote tumekuwepo hapa kwenye eneo la kanisa. Hapa panaitwa Shilo. Shilo. Tumefichua vitu vimefichuka vya nabii wa uongo, na nabii huyu amekimbia, ameacha mazingira ya kanisa, na kwa sababu ya ukombozi tumekuwepo hapa tangu Jumanne tumefanya ukombozi kwa neno la Bwana, na leo kama hivi tumemaliza ibada yetu inaishilizia hivyo, tunaondoka. Lakini nisiache kukuachia vitu hivi. Ujumbe tunaotembea nao ni jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Kitabu hiki ndicho kinachoweza kufichua mambo mengi ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kitabu hiki kama nilivyosema kina sura tatu. Kina sura tatu. Sura ya kwanza kinazungumzia jinsi ya kufichua vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Lakini sura ya pili kinasema habari za kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, na sura ya tatu inazungumzia jinsi ya kupiga uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho. Kitabu hiki sasa kitapatikana Kenya. Kitabu hiki kitapatikana Kenya. Naomba ni kuonyesha watu ambao pia watakutajia namba kwa Nairobi. Karibu, karibu useme namba yako, unapatikanaje huko Nairobi?
Napatikana Nairobi pale Syokimau au Mlolongo. Nambari ya simu ni 0721617534. Kwa Kiingereza 0721617534. Asanteni.
Kwa majina naitwa Daniel. Nambari zangu ni 0726550550. Nikirudia kwa Kiingereza 0726550550. Napatikana Nairobi. Asante sana.
Kitabu hiki utakipata Nairobi kwa namba hiyo. Mombasa, tuna mtu wa Mombasa pia, watu wa Mombasa. Okay, kitabu hiki Mombasa unaweza ukakipata kwa mtumishi wa Mungu Jackie. Atasema namba yake hapo kwa watu wa Mombasa na Malindi na sehemu zingine. Unaweza ukakipata Mombasa. Karibu useme namba yako.
Kwa majina ni Jackson Mwiti, napatikana Mombasa Bamburi. Namba ya simu ni 0727535182. Kwa kizungu ni 0727535182. Barikiwe sana.
Tanzania, kanda ya kaskazini, Arusha, Manyara, Moshi, Tanga. Kitabu hiki unaweza ukakipata kupitia mtumishi wa Mungu Miracle. Unaweza ukasema namba yako kwa watu wa kaskazini Tanzania, wanaweza kukipata kitabu kwa namba ipi?
0715284774 au 0715600405. Niko Moshi Majengo.
Mungu akubariki sana. Kwa watu wa Dar es Salaam, kitabu unaweza ukakipata kwa Bishop wetu wa Royce, namba anaweza akazisema kwa watu wa Dar es Salaam na ukanda. Hebu jaribu kuzungumza ni watu gani wanaokipata kitabu toka kwako.
Kwa watu wa Dar es Salaam, lakini pia Kusini, Mbeya, Iringa, Songea, Tunduru, Masasi, Mtwara Nachingwea, Nangurukuru, kuja Kilwa Masoko, lakini pia Morogoro mpaka Dodoma.
Morogoro,
Mnaweza kukipata kutoka Dar es Salaam kwa namba ya simu 0714 64 88 08, 0714 64 88 08. Karibuni sana.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kitabu kutokea Dar es Salaam kinapatikana hapo kanda ya Magharibi, Tabora, Dodoma, Mwanza, Musoma, Bukoba, Katavi na nchi ya jirani Rwanda, Burundi na Kongo na Uganda. Kitabu unaweza ukakipata kwa namba 0713 28 38 79. Kitabu hiki kinapatikana na ndicho kinachofanya maajabu. Sehemu zingine wamekiita kitabu cha maajabu. Hiki kinakamata wachawi, lakini pia kimeitwa kichinjio. Kinachinja chinja kweli kweli. Kwa hiyo ukihitaji kitabu hiki unaweza ukakipata, lakini pia tunayo magrupu yetu ambayo tunafundisha kwa njia ya mtandao, na sasa mtaenda kutupata kwa YouTube live. Tutakifundisha kitabu hiki kwa waombaji wote wanaotaka kujifunza jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Mungu awabariki sana. Bye bye.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 181 9273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.